Bodaboda na kadhalika. Msitumie vibaya kwa lawiti watoto.
Ulawiti, ubakaji twafanyiwa kwa siri, kwa kweli tunaumia, hakuna msaada. Mama yetu Mama Samia, tuokoe wanao. Ukatili wa kijinsia tunaomba ukome.
Ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Hata wanawake sasa hivi hawaaminiki. Mama, dada na shangazi, msitufundishe usagaji. Tunataka tuwe na familia bora siku za usoni. Napaza sauti kukemea ukatili. Watoto wadogo kuozeshwa mapema, wacheni wasome, watimize malengo. Ukatili wa kijinsia tunaomba ukomeshwe.
Wazazi na walezi wetu, kwa nini mnaangalia vitu visivyo na maadili mbele yetu? Kwani hamuoni hata aibu? Hata kama tunapenda katuni na magemu, ni bora mtupe simu zenu kama zina picha na video zisizofaa. Ni bora mtuache tulie kuliko kutuharibia maisha.
Wewe!
Viongozi wa dini, wachungaji na mashehe, wafundisheni waumini kuupinga ukatili. Waombeeni watoto, kwani ni taifa la kesho. Ukatili wa kijinsia tunaomba ukomeshwe. Wakina mama, poleni kwa mnayoyapitia, hamsemi hadharani, moyoni mnaumia. Kila siku mwapokea vipigo kama dozi. Ukatili wa kijinsia tunaomba ukomeshwe. Tupeni elimu ya kijinsia mara kwa mara, msisahau kuelezea mabadiliko ya kimwili wakati wa balehe na jinsi bora ya kuzuia mihemko. Mbona walimu wetu wanaweza, kwani nyinyi mnaogopa nini? Tunataka kusikia kutoka kwenu. Tumeamini mmetusikia. Kwa pamoja tunasema, e mwananchi, komesha ukatili wa kijinsia sasa.
Na wa kupinga ukatili wa kijinsia, nimesimama mbele ya kila mmoja ili kuwaomba wazazi wetu, viongozi wetu, walimu wetu na watu wote ambao wanatuzunguka kutulinda sisi kama watoto dhidi ya ukatili wa kijinsia. Lakini pia ombi langu kubwa liende kwa watoto sisi wenyewe, tuweze kujitunza. Tunapoanza kujiheshimu sisi wenyewe na wengine kutuheshimu inakuwa ni rahisi zaidi. Kwa hiyo niwaombe wote kwamba ulinzi wangu mimi ni jukumu lako wewe. Kwa hiyo unatakiwa unilinde mimi kama mtoto au mzazi wa baadaye, kiongozi wa baadaye, kwa sababu na mimi naishi siku moja nije kufika stage ambayo hata amefika mgeni rasmi.
Haya.
Watoto oye!